Gilly Bonny Online TV.
Tukizungumzia hali ya uviko 19 duniani kwa takwimu mpaka za leo asubuhi, kwanza zaidi ya watu milioni 204 wameshaambukizwa huu ugonjwa dunia nzima kwa ujumla. Lakini kama unavyojua asilimia 80 huwa wanapona, kwa hiyo zaidi ya asilimia 183 nafikiri wamepona, lakini bahati mbaya tumeshapoteza watu karibu milioni 4.4 kwa dunia nzima, kwa mfano kama figures zinavyoonyesha hizo. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, na kama tunavyojua hivi virusi vinaendelea kubadilika. Tulianza kule mwanzo na kile ambacho kilianzia nchini China, lakini siku hizi hatutumii majina yale ya nchi, kwa kilikuwa kinaitwa Alpha na sasa hivi tuko kwenye Delta. Kwa hiyo bado ugonjwa upo na hatujui hichi kirusi kitabadilika kwa muda gani. Kwa hiyo hiyo ndo hali ilivyo sasa hivi, na tunaona ilivyoanza ilisambaa kwa nguvu sana, kuanzia China ikaja kwenda Europe, Marekani, Uarabuni, mwishowe sisi tukawa continent la mwisho kuwa affected. Kwa hiyo ni ugonjwa uliokwenda haraka sana na upo.
Na bado tuko katika mapambano na hapa nchini chanjo imeanza kutolewa, lakini sintofahamu imekuwa katika usalama wa chanjo. Serikali ikisema kwamba chanjo ni salama, lakini wananchi wamekuwa wakiona kwamba chanjo si salama. Hebu tupe uthibitisho pengine kuhusiana na hii chanjo ambayo tunachanja wa Tanzania, usalama wake ukoje?
Ni kweli unalosema kwamba wasiwasi umekuwa mkubwa hapo, lakini labda nilielezee hivi, nafikiri ni maelezo tu tunatakiwa sisi wataalamu kuyatoa. Wote tutakumbuka chanjo ilivyoingia, kulikuwa na tulisubiri kama siku 7 mpaka 10 hivi. Sasa labda nieleze kitu kimoja vizuri ili lieleweke vizuri. Inapotokea dharura yoyote duniani kwa magonjwa makubwa kama hili la uviko 19, World Health Organization haifati taratibu za kawaida za kutoa leseni kwa chanjo au dawa ingine yoyote. Inafata njia ya dharura ambayo imewekwa katika Umoja wa Mataifa, kwa sababu njia ya kawaida ingetuchukua mpaka miaka 10 kupata chanjo. Sasa wote tujaribu kufikiria kwamba vifo tunavyoviona, maambukizi yanavyoviona, unaweza kusubiri miaka 10? Hapana. Kwa hiyo pale kuna kitu kinachoitwa emergency licensing ambayo WHO huwa inatoa, lakini inazingatia faida na athari zinazoweza kutokea. Wakiona faida ni kubwa, inaruhusiwa, na ndio kilichotokea kwenye hii chanjo. Vile vile kuna committee pale inaitwa Strategic Advisory Group on Immunization, SAGE, na yenyewe inatizama kile. Halafu kila nchi sasa kule chanjo inakopelekwa kuna mamlaka husika. Kama sisi hapa tuna TMDA, tulikuwa na NIMR, mkemia mkuu, wote hao wanaitizama ile chanjo tena upya. Sasa sisi tulivyopokea chanjo, naomba utizame hiyo formula inaonekana hapo, sio ya kutisha sana, ni ina herufi 4 tu, A, T, C na G. Kwa tulivyopata ile chanjo, zile dozi milioni 1, kinachofanyika pale kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, mnachukua samples mbalimbali na kwenda kuzitizama maabara, kwa sababu hiyo formula iko kwenye public domain. Ukiingia tu kwenye kompyuta ya internet yote itakupa hiyo. Kwa mimi hata kama ukuweka lebo kwenye zile chupa, nikifanyia sequencing ikinipa ile formula, najua hii ni kitu gani. Hii ni cholera au ni typhoid. Kwa hii kesi tulijua exactly kwamba hiki ni COVID-19, uviko 19. Na hata hizo rangi zinatakiwa kumatch. Na hapo ukinani vizuri, hichi ndo kilichotokea kuweza kujua. Siku hizi huwezi kuficha. Kwa hiyo tukawa tuna uhakika kwamba hiki kitu tulichopewa kwa msaada ni COVID-19 chanjo. Ndio kilichotokea pale. Baada ya kujihakikishia huo usalama, na ni kitu ambacho Hawa virusi sio wapya. Hawa mwaka 2012 walitokea Uarabuni, kulikuwa kunaitwa kitu kinaitwa MERS. Mwaka 2002 mpaka na 4 walitokea Japani, China na Hong Kong kule kote. Kwa hiyo huyu ni watatu sasa hivi katika familia yote hiyo moja. Kwa hiyo utaalamu ulikuwepo kutoka huko nyuma. Na mimi nakumbuka miaka ya nyuma hiyo nilipokuwa nasoma kwenye miaka 2000 wakati nafanya PhD yangu, ilikuwa inakuchukua wiki nzima kufanya hiyo sequencing. Hii siku hizi katika masaa 6 na inafanyika kwenye taasisi zetu zote kubwa. Na ndio kilichofanywa baada ya kujihakikishia, ripoti ikapelekwa serikalini kwamba hii dawa iliyokuwa humu ndani ni ya uviko 19.
Umezungumzia pia inapotokea kwamba kuna janga kunakuwa na uharaka wa kutengeneza kinga ama kusema chanjo ili kuwasaidia watu. Na pengine uharaka huo ndio ambao umewaacha Watanzania kwenye sintofahamu, wakawa na hofu kwamba haijulikani baada ya miaka kadhaa huenda akatokea madhara, na wakaenda mbali zaidi wakasema hii chanjo ya Janssen ambayo ndio tunapata Watanzania ilionyesha katika maeneo mengine kuwa na madhara kama ya kugandisha damu. Sasa wanaona kwamba labda imeletwa huku ili ndio utafiti ufanyike kwa Watanzania. Hili unalisemeaje?
Hapana, sidhani kama iko hivyo. Mbali ya kupeleka haraka chanjo, chanjo zilizokwenda kwenye wanaita preclinical, ile stage ya kwanza zilizopelekwa kwa ajili ya uchunguzi zilikuwa 184. Zikapunguzwa zikabakia 35, zikapunguzwa zikabakia 34, zikaja kupunguzwa zikabakia 27. Leo chanjo zilizokuwa sokoni au zinazotumika ni chanjo 9 tu. Kwa hiyo ingekuwa wanataka kupeleka tu haraka, leo tungekuwa na chanjo zaidi ya 100, kwa sababu tulianza na chanjo 184 katika majaribio. Leo chanjo zilizoruhusiwa ni chanjo 9 tu ambazo ziko kwenye soko. Kwa hiyo mbali ya kupeleka kwa uharaka, kitu cha kusema kwamba wali hawakutizama usalama sio cha kweli. Na hichi cha kuganda kwa damu tunakisikia sana kwenye mitandao. Labda nikitolee maelezo vizuri. AstraZeneca walipotoa chanjo dozi milioni 1, na nafikiri unaona kwenye slide hapo, watu 4 walipata clots. Ukitizama kwa asilimia, hiyo ni asilimia 0.004. Wanaovuta sigara, ukiwa na watu milioni 1 wanaovuta sigara, watu 1763 wana chansi ya kupata clot, ambao ni asilimia 0.1. Sasa ukipata uviko 19, ukiwa na wagonjwa milioni 1, wagonjwa 165,000 wana chansi ya kupata clot, na ndio inayosababisha vifo, baadhi ya vifo tunavyoviona sisi mahospitalini. Mimi nimekuwepo wakati wa wimbi la kwanza, la pili na hili la tatu. Clot zinazotokea kwenye kifua ndio zinafanya wagonjwa wanashindwa kupumua. Sasa hipi hatari zaidi? Kupata chanjo katika dozi milioni 1, chansi ya wagonjwa waliopata ni 4, au hii upate uviko katika wagonjwa milioni 1, wagonjwa 165,000 watapata clots. Na hiki cha clots sio kitu kipya sana, manake kinavyoelezwa utafikia ukipanda ndege kutoka hapa kwenda Marekani ambao ni masaa 17, au hapa kwenda Brazil ambao ni masaa karibu 23, utamsikia pilot anasema jaribu kutembea tembea kwenye ndege au chezesha miguu, kwa sababu ukikaa muda mrefu damu itakwenda taratibu, clot itatokea.
Clot ndio kuganda kwa damu.
Ndio hiyo kuganda kwa damu. Bahati mbaya inasemwa kwa lugha yetu inaonekana ni kitu kikubwa sana. Sasa ukitaka kutizama kama nilivyosema awali hapo, inategemea na habari inafikishwa namna gani kwa jamii. Johnson and Johnson ambayo imekuja Tanzania, katika dozi milioni 8 walizotoa, watu 28 walipata kloti, sawa sawa na asilimia 0.0035. Na ilipotokea pale ilisimamishwa chanjo kwa siku 11 kwa sababu lazima ukafanye uchunguzi Hii clot imetokea kwa sababu ya mgonjwa tuliyempa alikuwa na tatizo lilosababisha au ni kwa sababu ya chanjo, na ndio maana baada ya siku 11 ikaruhusiwa kuendelea kutumika. Bado nasisitiza, chansi ya wewe kupata damu kuganda au hiyo clot ni kubwa zaidi ukiwa na ugonjwa kuliko hiyo chansi ya kwenye chanjo. Mbali ya hiyo, tiba ya clot kwenye mwongozo wa matibabu ya COVID upo, na chansi ya kupata clot tu, narudia tena, inategemea sisi inafikishwaje kwa wananchi. Wagonjwa wangu wa pressure, wagonjwa wangu wa moyo, wagonjwa wangu wa figo, tunawapa zile aspirin, junior aspirin, wanaita aspirin za moyo, kwa sababu ya kuwazuia wasipate clot,
Hiyo damu kuganda.
hiyo damu kuganda. Wenzetu Ulaya huko, ukishafika miaka 50 tu, kabla hata ya COVID, wao huwa kawaida wanakunywa aspirin, kwa sababu kadri tunavyokuwa watu wazima tunakuwa movement zetu zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo mimi nataka kuondoa hofu kwa wananchi. Hofu yangu kubwa kwamba ukipata uviko, hukupata chanjo, chansi yako ya damu kuganda ni kubwa zaidi.
Ni mbaya zaidi. Madhara mengine Profesa Janabi ambayo yamekuwa akizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii ni kwamba itaathiri ile afya ya uzazi, watu kupata watoto. Imewashtua sana, na wengine wameenda mbali zaidi, wanasema baada ya miaka miwili tutashuhudia watu wamegeuka mazombi. Hebu tulitolee ufafanuzi hili pia limekuwa likizungumzwa sana mitandaoni.
Nimelisikia, lakini najiuliza swali moja kubwa. Hizi chanjo zimeanza kutoka mwanzoni mwa mwaka huu, kwa sababu leseni imetolewa tarehe 31 Disemba, chanjo zote imetolewa tarehe 31 mwaka jana. Kwa hiyo hili linapozungumziwa, hawa watu wameshika ujauzito lini? Kwa sababu hata kama wameshika Januari, bado hawajajifungua. Huu ni mwezi wa 7 tu toka chanjo ziwe zinatumika kwa kila mtu. Kwa hiyo ni sawa na kusema kwamba ngoja nifungue mwamvuli, labda mvua itanyesha. Nini kitatokea mwaka kutoka sasa hivi? Nini kitatokea miaka 10 kutoka sasa hivi? Kisayansi inabidi tusubiri hiyo miaka 10. Tutatoa ripoti, dunia itatoa ripoti baada ya mwaka watu kupata chanjo, hiki na hiki ndio kilichotokea, miaka 2 hiki na hiki, miaka 10 hiki na hiki. Huwezi kutabiri kitu gani kitatokea miaka 10 leo, unless wale wenye nguvu za kutabiri. Lakini ukiniuliza mimi kama mwanasayansi, kuanza kupata wasiwasi wa vitu hivyo ni mgumu, kwa sababu hata ukitizama hii chanjo, athari zilizokuwa zinafikirika kwamba ukipata chanjo utapata maumivu, homa kidogo, pata vimba pale mahali kidogo kama zile chanjo zilizopita. Hata hili la damu kwamba labda inaweza kwanza pale alikufikiriwa limeongezwa sasa hivi. Kwa hiyo ni ngumu sana leo kutabiri kitu kitachotokea mwaka mmoja kutoka sasa hivi, miaka 2 kutoka sasa hivi. Lakini mimi naweza kutabiri mtu ambaye atapata uviko, labda hakupata chanjo, wakati ule hatuna chanjo. Tumeona mahospitali, sisi tupo tunaona wagonjwa wanavyoteseka na baadhi yao tumewapoteza. Wote tunalifahamu hilo.
Tuangalie swala la wanawake wajawazito. Kumekuwa pia na sintofahamu kwamba hawa wanaweza nao wakapata chanjo hii ya uviko 19 ama wasubiri kwanza mpaka watakapojifungua.
Hapana. Uzuri hili la uzazi, bahati mbaya sio slide zangu zote zinazoonyeshwa. Walichukua chanjo mbili, Pfizer na Moderna, ambao zinatoka chanjo mbili, na walitizama, walichukua kundi la kina mama ambao ni wajawazito na lile ambalo sio la wajawazito, wakalinganisha hizi athari, na kwa kisayansi wanasema hawakupata significant difference, hakukuwa na tofauti kubwa. Na ndio maana ukitizama mwongozo wa WHO, guideline ya matibabu Guideline ya chanjo haizuii mama mjamzito kupata chanjo. Hatuna hiyo data, hata hamna mahali palipoandikwa hiyo. Na ndio maana hata sisi kwenye taasisi ambayo ni kituo kimoja kinachotoa chanjo, ukija mjamzito tunakupa chanjo.
Kwa haina madhara yoyote.
Kwa sasa hivi hatuna madhara ambayo yamejionyesha.
Tunaona hivi karibuni serikali imeruhusu sasa vijana kuanzia miaka 18 nao waanze kupata chanjo. Awali ilikuwa ni yale makundi ambayo yalikuwa yameainishwa na Wizara ya Afya, lakini vijana wamekuwa wakijiona wako nyuma nyuma kwamba sisi sio kundi ambalo tunaathirika sana na uviko 19.
Ndio. Mimi nafikiri hatua ya serikali ile ya mwanzo inaletwa na changamoto kubwa iliyokuwepo duniani sasa hivi, kwa sababu mahitaji ya chanjo ni makubwa kuliko utengenezaji wa chanjo. Kwa utaona nchi nyingi, sasa tuchukulie nchi yetu, walishauri kwanza sisi tulokuwa watu wa mahospitali ambao tunaonana na wagonjwa kila siku tuanze kupata chanjo mwanzo, watu wazima wapate chanjo mwanzo, watu wenye magonjwa haya mengine, pressure, moyo, figo, kisukari, kwa sababu hata sisi tuliokuwa hospitali namba kubwa ya vifo tuliona kwenye wimbi la kwanza, la pili na hili la tatu ni hili kundi, kwa sababu na uhakika serikali ilikuwa inataka kwanza hawa wasikose. Lakini baada kusikia kwamba na chanjo zingine zinakuja, serikali ikashauri kwamba watu wote sasa wapate chanjo. Wote maana yake miaka 18 kwenda juu. Na ukitizama hata ili wimbi la tatu, hawa virusi kadri wanapobadilika, wote tunakumbuka wimbi la kwanza lilikuwa zaidi kwa watu wazima, lakini nikitizama ili wimbi wa tatu, sisi hospitali tunapata vijana wenye umri mdogo, miaka 30 amepata COVID, miaka 28 amepata COVID. Kwa mimi nafikiri ni move moja nzuri sana ili tuweze wote wale, kwa sababu ili uweze kupata mafanikio unatakiwa watu kati ya asilimia 70 mpaka 75 ya wale wanaohitaji chanjo wawe wamepata chanjo. Kwa Tanzania hapa, kwa hiyo makadirio yatakuwa kwenye milioni 25 mpaka 30. Hawa watu wakipata chanjo itakuwa kinga nzuri sana kwetu wote. Itakuwa ni ile herd immunity iliyotokana na chanjo, kwa sababu tutakuwa hamna mtu anaweza kumwambukiza mtu mwingine.
Nchini Marekani tumeona kwamba wameridhia kuanza kutoa chanjo ya ziada kwa yale makundi maalum ambayo kinga yao ya mwili imeonekana kuathirika zaidi. Pengine hapa nchini Tanzania kunaweza kukawa na jambo kama hili katika siku za usoni, kutoa chanjo ya ziada baada ya hii ambayo tayari imeshatolewa.
Kama nimekuelewa vizuri, chanjo ya ziada manake baada ya dozi ya pili kutoa ya tatu au ndio.
Ndio, umeshachanjwa, amekamilisha dozi yake tayari, alafu nyingine kwa ajili ya kupambana na hichi kirusi kipya cha Delta.
Kwenye ndio. Nimeona hizo data. Hizi chanjo ziko hivi kwa sababu hizi chanjo zilizokuja sasa hivi zilizopo duniani zote 9, Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson, Sputnik na kadhalika, zote kwa sasa hivi kinga yake ni ya muda sio mrefu sana, ni kati ya miezi 8 mpaka 12. Kwa hiyo kwenye sayansi ya chanjo ni kwamba ukipata chanjo ya pili, ukipata chanjo ya tatu, kwa sababu chanjo hizi zinapoingia mwilini kwetu zinaacha kumbukumbu. Kwa sasa kwa mfano nitakupa mfano mzuri ili uweze kuelewa. Ukichanjwa chanjo ya yellow fever, kumbukumbu yake inakaa miaka 10. Baada ya miaka 10 inakwenda chini. Ndio maana unatakiwa uchanjwe chanjo nyingine. Sasa hizi chanjo naomba wote tukumbuke tena, zina miezi 7 tu toka zianze kutumika. Kwa vitu vitaendelea kuevolve, vitu vipya vitaendelea kuevolve, kwa sababu hata sisi tuliochanja Johnson and Johnson inaambiwa ni moja, lakini siwezi kushangaa miezi michache inayokuja matokeo yatakapobadilika tutaambiwa tuchanje chanjo ya pili au tuchanje chanjo ya tatu. Kwa hiyo ni sisi tunatakiwa kwenda na muda, wanasayansi wetu kufuatilia kitu gani kinachoendelea duniani na kuweza kwenda na ile time na kushauri serikali pale panapobidi kushauri kwa kisayansi kabisa.
Profesa Janabi, wewe umeshapata chanjo?
Mimi nimepata chanjo, nilikuwa katika watu waliopata chanjo mapema na ilikuwa an experience. Sijachanjwa siku nyingi toka Mwaka 2004 nilipokuwa Japan, ilipotokea ile SARS ya pili tulipata chanjo. Lakini nilicho experience safari hii, maanake unaongelea karibu miaka 20 iliyopita. Jioni nilipata homa na mke wangu Sofia kidogo aliyopata wasiwasi kidogo, lakini kama daktari kwa dhati kabisa nilifurahia kidogo. Kwa sababu nini nilichoniambia kama mwanasayansi kwamba kinga yangu mwilini inafanya kazi, iligundua kuna kitu kimeingia, ikatengeneza hao askari ambao ni antibody kuanza, kwa sababu inachukua wiki 2 mpaka chanjo ianze kufanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo nilikunywa Panadol na siku ya pili nilikuwa kazini.
Hongera sana na nakushukuru kwa wakati wako.
Asante sana. Asante sana.
Na mtazamaji, tulikuwa tukizungumza na Profesa Mohamed Janabi kuhusiana na mapambano dhidi ya Uviko 19, na bila shaka utakuwa umepata elimu ya kutosha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.